The pillar in the name of Jesus, awe nguzo yetu katika jina la Yesu. Akawaambia ya kwamba nitawaelekeza, yani kuwaonyesha njia. We shall not miss our target, we shall not miss the way, we shall not miss our direction, maana wingu la moto linatuongoza. Tunatangaza kanisa linaloongozwa na wingu la moto. Jamii yangu haitaenda peke yake, jamii yangu haitafail, maana wingu la moto linaongoza familia yangu, watoto wangu hata waende wapi. I declare the pillar of fire shall lead them in the name of Jesus. I will not be desperate in the name of Jesus. Maana neno lasema katika kitabu cha Kutoka 13 ya kwamba Mungu hakuwaacha, yani the pillar of fire at night in Jesus name, na wingu katika mchana. Mungu wetu hatatuacha jameni, hatatuacha tupite katika bonde la uvuli wa mauti, yeye hatatuacha. Nina jambo moja ninajua leo ya kwamba Mungu yu nasi. Nina jambo moja ninajua leo that he is with me, the pillar of fire by night and the cloud by day, in the name of Jesus. Upendo, sikiza siku ya leo, wale waliosongwa na giza ya maisha, tunatangaza the pillar of fire that brings light in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nguzo ya moto inayoleta mwanga usiku, tunatangazia waliosongwa na giza ya magonjwa, na giza ya mateso, na giza ya kuwadhulumu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunawatangazia mwanga wa Kristo, tunawatangazia mwanga in the name of Jesus, in the name of Jesus. For darkness cannot withstand the light. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In this Encounter Revival Fellowship, we want to call on the God of the pillar of fire. In the name of Jesus. That shows his presence. It shows his presence. Si Mungu afanye jambo ambalo litadhihirisha uwepo wake katika jina la Yesu. Iwe ni kwa vijana, iwe ni kwa watu wetu, iwe ni mahali ninafanya kazi. What I need is the pillar, the pillar. What I need is the pillar. I'm not gonna go alone. Yani sitaenda peke yangu, maana kutakuwa na nguzo itaniongoza in the name of Jesus. Wapendwa, nisikize mchana siku ya leo, hata kama kuna adui mbele, hata kama kuna Wafilisti, hata kama kuna Wajebusi, hata kama Wakanani wameweka nguzo, sikiza siku ya leo, anajua ile njia atanipitishia. He knows the way in the name of Jesus. Si leo Bwana akuelekeze, si leo Bwana akushike mkono, akuongoze kwa njia inayofaa. Hata akiona bahari ya Shamu mbele, anajua mahali atafanyia njia. In the name of Jesus. Sitarudi nyuma kwa sababu ya kuona Red Sea. Ninajua nguzo ya moto inaniongoza katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Natangaza mkono wa Bwana juu yako siku ya leo. In the name of Jesus, that is gonna lead you. In Jesus' name. In the name of Jesus. Yaani alihakikisha ya kwamba usiku hawakwami, wanaendelea na safari. Mchana hawakwami, wanaendelea na safari. Ninatangaza waliokwama siku ya leo. We are declaring this on this altar. Anyone who's been stagnant, anyone who's been dormant kwa njia yoyote ile, iwe ni katika maombezi, iwe ni katika huduma, iwe ni katika kifedha, iwe ni kwa biashara, ilikaa kama uko stagnant, unasumbuka mahali pamoja miaka yote. We want to declare today, hiyo ni roho ya kuwa stagnant iondoke kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, wherever you are, I want us to rebuke the spirit of stagnancy. Ndio maana Mungu kwao akawa nguzo ya moto usiku na mchana wingu, kuwapa kivuli ya kwamba maisha yao yataendelea, safari inaendelea, safari inaendelea. Ninatangaza leo kwa hili kanisa katika jina la Yesu Kristo, iwe ni vipawa vya vijana, iwe ni watoto, iwe ni wamama waliolia kwa madhabahu, God is reviving every gift. God is reviving every gift. Iwe ni In Jesus' mighty name, the time shall not be dormant again because we are moving up. I declare the spirit of progress. We are progressing. We are progressing. Somebody declare, I'm progressing in Jesus' name. Hakuna kumark time tena in the name of Jesus. Hakuna kumark time tena. Maisha yangu yanasonga mbele, iwe ni afya inasonga mbele in the name.